Young Africans kama klabu wala haitaki kalamu ya mwandishi wala utetezi wa mfanyakazi wake yeyote. Young Africans inahitaji kufanya mazoezi, kujiandaa vizuri na kwenda uwanjani kutwanga dakika 90, kisha waandishi wataamua nini cha kuandika ambacho ni maoni binafsi ambayo hakuna mtu wa kuwapangia nini cha kuandika. Hii ni Young Africans Sport Club na sio Young Africans Misifa Club. Kila mtu ana kips zake. Mimi kama mchambuzi kazi yangu ni kuhabarisha, kusifia, kukosoa na kuelimisha. Huo ndio mkataba wangu wa kazi yangu, bila kujali wewe umependa ama hujapenda, imekufurahisha ama la. Mwisho wa siku utanihukumu kwa kazi yangu. Kama mwanzo niliposema Folz hakuna mwalimu na nikabaki na msimamo wangu. Yupo wapi leo Folz? Kuhusu kocha mpya, mechi mbili lazima imetosha. Mimi kusema sijamuelewa na muda ndiyo hakimu na haki itakuwa tofauti, nitasema pia. Mfano ukiwa mkuu wa digital pia nadhani una mkataba wako na taasisi yako na una clips zako za kimkataba. Ningefurahi kuona clips za on this day today. Ningefurahi kuona interview kali zaidi za legends behind the scene kali. Ningependa kuona makala za kocha mkuu amemfundisha mpaka refa leo. Ningefurahi kuona challenge za wachezaji kambini na viklipu vya hapa na hapa vya hapa na pale vya digital. Lakini huenda labda ndio hivi kuchambua posti za wachambuzi, ila mwisho wa siku kila mtu atapimwa kwa kazi yake. Tuelewe mikataba yetu na majukumu yetu jamani. Young Africans ni klabu kubwa sana, msijifanye kuwa ndogo. Eti mtu anasema wanataka kutugombanisha. Jamani, hii klabu ishapita huko muda sana, itajitetea yenyewe uwanjani. Na wengine tuliandika sana makala, tulichambua sana wakati ipo kwenye spiki ya ajabu mno. Sasa tukiona tofauti haipaswi kuwa vita, maana Yanga ni muhanga wa standards zake alizojiwekea. Yaani kama umetuzoesha pilau ukileta ugali ni chakula ndio, ila hatujazoea. So tuwe na amani, ni vipindi ni vya kawaida, ndio mpira. Hakuna mtu ananoma na hii timu. We give credit when it's due. Hii ni kazi yetu, hakuna mtu ataharibu kazi yake kizembe. Nendeni na amani, hii haitaki hata mganga kuelewa mpira ni mchezo wa nyakati. Sasa pressure za nini? Hii ni klabu ina umri mkubwa kuliko Tanzania. Msitudogoshe kwa kumaindi klabu za vijana wa 90 na 2000. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sports.